Karibu Kisauni Filling Station, wauzaji wa mafuta ya aina zote za magari. Kwa mafuta bora na uhakika, fika Kisauni Filling Station, kwani kampuni inakupa uhakika na usalama wa gari lako wakati unapoweka mafuta katika kituo chao. Filling Station ni kampuni pia inayotoa huduma zifuatazo: wanakosha gari za aina zote kwa uweledi wa hali ya juu kwa kutumia mashine za kisasa pamoja na kupaka dawa nje na ndani. Wanakosha mazulia aina zote, pia wanakosha viti vya aina zote. Huduma zao ni masaa 24. Kwa huduma nzuri na uhakika, fika Kisauni Filling Station.
Hello, habari mtazamaji wa Nyanga Sport TV. Jina langu ni Hafidhat Ali. Nikukaribishe katika kipindi cha Superwoman ambacho huwa kinakupa wewe nafasi ya kuweza kujua ni changamoto gani ama mambo gani wanawake huwa wanapitia. Na leo nitakwenda kukujuza ni nani nitakaye kwenda kuwa naye kwenye kipindi hiki. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Pili, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Nyanga Sport TV. Karibu. Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutakwenda kuwa na Superwoman ambaye anajishughulisha kwenye biashara nyingi. Atakwenda kutuambia yeye mwenyewe ni nani na kitu gani ambacho zaidi anajishughulisha. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Shafia Ali Hussein, ni mfanyabiashara, naweza kusema ni mjasiriamali as well. Yeah. Mimi ni mfanyabiashara wa food delivery, nafanya food delivery kwa ofisi tofauti tofauti, ukizingatia sana ofisi ambazo nadili nazo ni ofisi za Mlandege. Kwa nini nimechagua Mlandege? Kwa sababu na mimi pia ni mwajiriwa wa maeneo yale. Kwa hiyo nilijaribu kuangalia ile situation ambayo mimi inanikuta, kwa nini nakuwa napata shida wakati wa lunch, nashuka ngazi nakuta naenda sehemu ya masafa marefu kutafuta chakula, na hiyo ndo sababu kubwa ambayo imenifanya mimi kama mjasiriamali ambaye kila siku nafikiria vitu tofauti katika kichwa changu kuchagua hiyo fursa na kudili nayo. Nikaamua kufanya research pale, na wenzangu pia wana tatizo kama langu au peke yangu tu ambaye napata shida wakati wa lunch. Nikakuta kwamba na wenzangu pia wanapata shida wakati wa lunch. Baada ya kumaliza research nikapata ofisi kama 25. Yeah. Ofisi kama 25, nikasema hizi nikianza nazo naweza kutoka, kwa sababu katika ofisi sio mtu mmoja ambaye atanunua kile chakula. Watanunua yeye na wafanyakazi wake, mwenzio kakuona umekula chakula kizuri ambacho kiko well packed. Kwa hiyo siku ya pili naye atataka kufanya nini? Kukionja kile chakula, ladha yake. Alhamdulillah, namshukuru Mungu nimeweza, na nilianza kama mwezi wa 4. Nilianza tokea mwezi wa 4 mpaka sasa hivi biashara yangu bado ni changa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku naweza kupika hata pishi 20.
Sawa, kirahisi rahisi tukitizama wazo tu la kuja ukawa unafanya ukijiingiza ni kwenye ujasiriamali, huenda likawa kwa sababu mtu siku zote huwa una target na kitu, lakini tuje hapa kwenye hii elimu ya ujasiriamali, hasa wewe umeipatia wapi?
Okay, asante sana kwa swali zuri. Mi elimu ya ujasiriamali niliipata Zanzibar Youth Forum. Zanzibar Youth Forum ni organization na naweza kusema ni NGO ambayo ina training tofauti tofauti. By the time mimi wananialika pale katika training kwenda kujifunza ujasiriamali, nilizingatia kitu kimoja. Vitu vingi waliongelea, lakini kimoja ambacho nimezingatia ni kwamba mjasiriamali anakuwa kila siku anabuni kitu gani afanye. Kila changamoto anaichukulia ni fursa. Ukizingatia juzi tu hivi tulikuwa na janga la corona, tafrani, purukushani na nini, watu wengi wali lose katika biashara zao, au wajasiriamali wengi walikaa nyumbani wakasema maisha magumu sasa hivi, hapafanyiki kitu. Lakini mimi kama mjasiriamali niliendelea kusimama na sikuwahi hata siku moja kuipoteza siku bure bure. Kikubwa ambacho nilikifanya, ukiachana na mask na sanitizer, chakula kile kile ambacho watu wamezuiwa wasiuze pale pale watu wakala, mimi yangu mende ni delivery. Kwa hiyo nilikuwa bado nina fursa ya kumpelekea mtu mpaka wapi? Mpaka ndani mwake.
Haya, sawa. Kidogo hapa umetufafanulia na naamini kwamba watazamaji watakuwa wamepata kitu. Tuje sasa kwenye aina ya vyakula ambavyo wewe unapika. Unaweza ukatutajia ni aina gani ya vyakula, na labda katika hayo mapishi huwa unaandaa wewe mwenyewe, kuna mtu anakuandalia, kwa sababu unajua tena majukumu ya kazi?
Sawa sawa.
Nikiongelea kuhusiana na mapishi, kuna mapishi mengi ambayo tuna deal nayo, I mean vyakula vingi. Chakula ambacho tuna deal nacho sana ni biriani, kuna biriani kuku, kuna biriani nyama, kuna pilau, kuna pilau kuku, pilau nyama, lakini pia kuna ndizi, kuna mandi, yani kuna vyakula vingi tofauti tofauti. Lakini ukiangalia menu yetu vizuri, mwisho pale unaambiwa kwamba oda yoyote ambayo utaweka unaweza kuipata. Kwa hiyo chakula chochote ambacho utaweka oda unaweza kukipata. Yeah.
Sawa, tuje hapa hapa kwenye hivi vyakula ambavyo wewe unapika ama unajishughulisha, labda kuna mtu yoyote anakusaidia ama unafanya wewe, yani huu mradi ni wako wewe mwenyewe peke yako?
Huu mradi ni wa watu watatu. Mradi huu ni wangu mimi, kaka yangu mpendwa ambaye anaitwa Abdul Izzat pamoja na mke wake Amina. Kwa hiyo mimi ni mtafutaji wateja. Abdul Izzat kaka yangu ni mpelekaji chakula, lakini pia mke wake ni mpishi. Lakini siku ya weekend, Jumamosi na Jumapili hamna kazi, na mimi nakuwa kazi zangu kidogo, tunakwenda pamoja, tunasaidiana. Kwa sababu weekend ni siku ambayo oda zinakuwa nyingi, watu wengi wanaenda shamba, watu wengi labda tuseme kuna shughuli, mtu yuko kwake na familia anampumzisha mkewe, sisi tunampikia, tunampelekea.
Kiufupi mmegawana majukumu. Sawa, tuje tuzungumzie kwenye faida ambayo mnaipata kupitia biashara yenu. Kuna faida yote ambayo pengine inaingia?
Faida ambayo tunaipata kupitia biashara yetu, kwanza ukiangalia upande wa faida, usiwe tu unaangalia labda swala la pesa. Angalia swala la jamii. Kwanza tunaisaidia jamii majukumu. Nikiongea kuhusu jamii namaanisha kwamba mtu yule ambaye alikuwa atoke ofisini labda tuseme nusu saa akatafute chakula, alafu akirudi nusu saa atumie kile chakula akile, sisi tunamrahisishia muda, anatumia hiyo nusu saa yake ya kula tu. Lakini pia tunatoa ajira kwa vijana. Tayari tuna kijana wetu mmoja ambaye tunategemea kumwajiri kesho kutwa naye awe mpishi, kwa sababu sasa hivi oda ni nyingi sana ambazo zinakuja. Tumetoa ajira kwa vijana, tumeanza na mmoja, lakini kesho kutwa pia tutaajiri mwingine ambaye wa kusambaza, kwa sababu huyu kakaangu tayari sasa hivi naye ana majukumu yake, anafanya kazi airport. Sasa hivi ndege zishaanza kufunguliwa, atakuwa busy. Hiyo ndio faida ambazo tunapata, lakini kuna faida ya kipato. Ukiangalia katika faida za kipato, tunaweza kusave hata 150,000 kwa siku. Tuna uwezo wa kusave hiyo pesa. Yeah.
Sawa, mmeweza kufanya mambo mbalimbali ikiwemo faida ambayo mnaingiza, lakini pia vile vile mmetoa fursa kwa vijana wengine ama mna mpango huo wa kutoa fursa kwa vijana wenzako. Sasa labda kuna tayari tushazungumzia faida, tuambie kuna changamoto ambazo pengine mnapitia.
Changamoto kubwa tunazopitia ni kwamba kwanza biashara yetu sisi inakuwa unaweka oda leo, chakula unaletewa kesho. Unakuta unaenda labda tuseme ofisi fulani, unapewa oda, wakati unapeleka chakula wanakupa tayari kabisa oda ya kesho. Wanaweza labda wakakupa oda ndogo au wakakupa oda kubwa. Wakikupa oda ndogo, siku ya pili umepeleka, kuna wengine pale nao wanakihitaji kile chakula, wanaanza kukwambia nipe mimi hicho, usimpelekee mtu fulani, nipe tu mimi, nitakulipa basi double, vitu kama hivyo. Hiyo ni changamoto ambayo tunapata. Na wakikupa oda kubwa, ukienda pale wamepungua, yani wamebaki kidogo, anakuambia basi leo tutachukua tu 5. Kwa hiyo pale akichukua 5, mimi nimekuja na 10, tayari zile 5 mimi sina mteja. Kwa sababu sisi hatupiki kwa ajili ya watu kula pale pale. Tunapika kutokana na oda tulizopokea. Kwa hiyo kila chakula tayari kinakuwa na jina, hichi cha fulani, hichi cha fulani.
Sasa kwenye changamoto kama hii tunayozungumzia kwamba umekwenda umepeleka, lakini pengine oda imekuwa kubwa na vyakula vimebaki, hapa mnalitatua vipi?
Tatizo kama hilo sana tunakuwa tunalitatua kwa kuchukua mimi nyumbani, na pamoja na huyo kakaangu naye anachukua nyumbani kwake, anakula yeye mchana kwa siku ile. Kwa sababu biashara hatujaichanganyisha na vyakula vya nyumbani. Ukitaka kupata faida katika biashara, jaribu kujifanya na wewe ni mteja. Hata kama una shida na kitu kidogo, jaribu kukinunua, kwa sababu biashara haimtambui mtu. Yeah. Kwa hiyo tunafanya kama ni lunch yetu, kama ni kingi sana tunaweza hata tukapiga simu kwa jamaa, jamani kuna chakula njoo uchukue, au mteja ambaye kwa siku ile hana uwezo wa kununua kile chakula kwa siku ile lakini anakihitaji, unaweza ukampa kwa free au kwa ukampunguzia bei.
Sasa tuje hapa kwenye swala la mtaji. Unajua kila biashara huwa ina mtaji. Tuanze na swala hili la mtaji. Labda wewe kwa kupitia biashara zako ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Okay.
Okay, kuhusiana na mtaji katika biashara yangu mimi na mtaji tulijaribu kwanza kutengeneza hiyo idea. Nilikaa nikaota about idea nyingine ambayo mimi niliota, lakini yule kakaangu akaniambia kwa hiyo idea uliyoiota haitokuwa vizuri, wacha tufanye kitu fulani kina nguvu zaidi kwa sasa hivi. Nikamwambia sawa, wacha nifikirie, lakini nikizingatia tayari nina ile situation, yani nina hiyo hali mbaya ambayo inanikuta mimi ofisini, na ndio maana nikakubali. Nikamuuliza bro, sasa mtaji tunaupata vipi? Akanambia mtaji kila mtu ajichange change. Unajua tukianza na ofisi tu kadhaa mwanzo hatutokuwa na maoda mingi kama tuwe na mtaji mkubwa. Sisi tulianza na 500,000. 500,000 hiyo tulinunua tu vile vitu vya muhimu kwa siku ile ambayo tunahitaji kuvitumia, na vingine ambavyo vinakaa kama vipolo vya mchele na nini tulivinunua tukaviweka ndani. Tukatengeneza stickers, tukatengeneza vitu tofauti ambavyo vinahitajika, parcel na mifuko, nembo zetu, lego na nini na nini, vitu tofauti tofauti. Lakini baadaye mtaji kila siku zikienda unazidi kukua. Mtaji kila siku zikienda unazidi kukua. Mwisho wa siku tukaja tukajikuta tuna mtaji mkubwa na saving pia tunapata kuweka.
Sawa, labda kwenye tuanzie hapa kwenye swala la kuwa mmetengeneza logo, mmefanya hivi na mtaji wenu 500,000 mlioanza nao, gharama zote sasa ukilinganisha iliwakosti kiasi gani?
Gharama zote zimetukosti kwa kipindi cha mwanzo, si ndio? Kwa kipindi cha mwanzo zilitukosti kama 850,000 tu, 850,000.
Sawa, tukiachana na hii biashara ambayo mnajishughulisha nayo ama unajishughulisha nayo ya kusave vyakula, kuna biashara yoyote pengine una idea nayo kwenda kuifanya ama unaifanya tayari?
Okay, sawa. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi ni mjasiriamali, na mjasiriamali kila siku akikaa anafikiria ya wazo jipya.
Anakuja na wazo jipya.
Kwa hiyo mimi hii ni biashara yangu ya mwisho naweza kusema tokea nifanye hizi biashara zangu. Lakini watazamaji wanaweza wakasema jamani, huyu Shafiha ni muuza hichi, lakini leo anatuambia anauza na hichi pia. Yeah, mimi ni mfanya biashara, nafanya online market. Nikisema online market nazungumzia zile biashara za mtandao, na biashara ya mtandao ni biashara ambayo unaweza ukaifanya kwa muda wa ziada na unaweza ukaifanya kwa mtaji mdogo pia. Lakini pia nauza nguo. Nauza nguo, nauza na simu online nauza. Sijafungua duka, nauza tu online. Lakini nafanya biashara ya, in short nafanya biashara nyingi, lakini ukizingatia unaweza ukapita katika Instagram name yangu, Instagram account najiita Kisli, Facebook Kisli, unaweza ukaona biashara tofauti tofauti ambazo mimi nazifanya.
Sawa bwana Superwoman, unajua siku zote huwa kwanza ni mwanamke ambaye ana ujasiri fulani na huwa hafeli kwenye kile ambacho yeye ameshakipanga. Na hata wewe uende umwambie kitu gani hichi hakitakuwa kina manufaa kwako, yeye siku zote huwa anaweka malengo kwamba hichi mimi kitanifanyaje, kitaninufaisha. Tuje sasa kwenye swala la mahusiano. Unajua kwenye ujana kidogo kila kitu kina nafasi yake. Unajishughulisha, una kazi, mahusiano yako unayapa nafasi gani?
Okay, tukiongelea kuhusiana na swala la mahusiano, naweza kusema yana nafasi, lakini sio nafasi kubwa kama biashara zangu. Kwa sababu mimi kama mwanamke nafanya biashara zangu, lakini wanaume wa sasa hivi wengi wao wanakuja kwako kwa ajili tu ya kupata kile ambacho wewe unacho. Unamkuta mwanamume kazi yake akiamka asubuhi anakaa maskani, anapiga picha, anaposti, usiku amekaa maskani, amerudi nyumbani saa 6 amelala, amemaliza siku. Alafu ukipita njiani anakuita, we dada, mimi nakupenda, sijui na malengo na wewe, anakuambia maneno matamu. Mwanamke unamkuta analainika kwa yale maneno matamu kiasi kwamba anajikuta kama anapendwa kweli. Kumbe yule mtu kumbe amempendea zile pesa zake. Lakini kuna wengine hawajishughulishi na chochote, lakini bado wanafuatwa na wanaume kama hao. Yeah. Kwa hiyo mimi ukizungumzia mahusiano yangu, mahusiano yanaweza kuwepo, yanawezekana pia yasiwepo, lakini time will tell.
Kifupi bwana, swali gumu. Swali gumu. Lakini kwa wanaume wote ambao wenye tabia ya namna kama hii, wapo, hatusemi kama hawapo. Yaani kiuhalisia kabisa wapo, waache.
Ama na wao wajihangaishe. Sio kwa mnategemea tu vitu vya watu, mtu ana mtoto wa watu, mtoto wa kike anakwenda anajikokotoa kiaina yoyote ili mradi tu aingize. Wewe unakwenda unafanya unavyofanya wewe. Tukumbuke kwamba tunaambiwa kama tadinu tudani. Sasa tuje tumalizie ushauri wako kwa vijana ambao wao wamekaa tu kama hivyo ulivyosema, ikiwa ni wanawake ama wanaume, hawajishughulishi na kitu chochote, ama wanataka kuanza biashara lakini hawajui wafanye biashara gani ama waanze na mtaji wa aina gani.
Okay. Mi kikubwa ninachoweza kuwa advise, I mean, kikubwa ninachoweza kuwashauri ni kwamba kukaa tu hivi so kitu kizuri, kwa sababu ukijishughulisha unaweza ukapata kipato chako. Mimi kama mtaniamini au vipi, najitegemea mwenyewe. Na mzee naye mama, sina baba, nimezaliwa yatima, lakini tayari najitegemea mwenyewe. Kilichonisaidia kujitegemea mwenyewe, nimezaliwa baba yangu tayari amefariki. Kwa hiyo nakuwa mkubwa mimi, najiona mimi kama mimi na mama. Mama ni mwanamke na mimi ni mwanamke. Kwa hiyo situation ambayo ilimkuta mama huko nyuma mpaka babangu akafariki, na mimi itakuja kufanya nini? Ina uwezekano mkubwa wa kunikuta, na ndio maana nikajielewa, kujitambua, na ndio maana najiendeleza na maisha yangu. Wewe ambaye una mzee au huna, una wazee wote wawili au huna wote wawili, ninachokushauri ni kwamba kujielewa, kujitambua na kujituma. Siku hizi hakuna zile sheria kwamba labda mwanamume peke yake ndo afanye hivi au mwanamke peke yake ndo afanye hivi. Kila mtu anafanya kile ambacho anaweza. Usikubali kama una mikono yako miwili, miguu yako miwili kukaa ukapewa pesa ya bure. Jaribu kutafuta chako. Unaweza ukaanza kwa biashara yoyote. Unaweza ukaanza biashara yoyote kwa mtaji mdogo. Kama sisi tulianza na 800,000, wewe unaweza ukaanza tu hata na 50,000. 50,000 ukinunua parcel zako sita. Parcel zako sita labda tuseme ukanunua na mchele japo nini kimoja cha kilo 5, ukanunua na vitu vingine tu vya muhimu kwa siku hiyo, ukauza zile sita, ukapata faida, kesho ukafanya 7, kesho kutwa 8, mwisho wa siku utajikuta mkubwa. Kwani jamani, hawa watu wakubwa ambao wametoka kibiashara wameanza vipi? Wameanza hivi hivi. Na ukiangalia matajiri wakubwa duniani ni wafanyabiashara, tofauti na waajiriwa.
Mtazamaji wa Nyanga Sports TV, hili neno superwoman tusiwe tunalichukulia kirahisi rahisi. Ni lazima uwe kuna vitu unafanya ambavyo ni vya upekee kabisa, ndipo pale ambapo utajulikana kama kuwa ni superwoman. Na superwoman siku zote huwa kuna vitu vya aina yake vya upekee na vya utofauti ambavyo vinamtoa mwanamke kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine ya mafanikio. Ndivyo kama hapa tulivyomsikia Shafira hapa akizungumzia jinsi yeye alivyoanza na biashara yake, lakini pia sababu zilizompelekea yeye mpaka kuwa superwoman, na sio superwoman tu, kuanza maisha ya yeye mwenyewe kujitegemea. Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, nikwambie tu usikose kusubscribe ama usikose kuendelea kupata vipindi kama hivi vizuri zaidi, ama kuweza kutambua ni wanawake wa aina gani na mambo gani ambayo huwa wanafanya mpaka wanakuwa ni superwoman. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu Nyanga Sports TV, lakini pia usiwache kulike na kucomment katika kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook. Kumbuka ulikuwa nami Hafidhat Ali. Nyuma ya kamera tupo na Rumhy.